Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, uhamisho, utenguzi na kumpangia kituo balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi, uhamisho, utenguzi na kupangiwa kituo balozi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kabudi alikuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Ikulu, kazi maalum. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa amehamishwa kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI kwenda kuwa naibu waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange amehamishwa kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais kwenda kuwa naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, anayeshughulikia masuala ya elimu. Balozi Ali Jabir Mwadini ameteuliwa kuwa katibu wa Rais. Dr. Evelyn Wilbard Munisi ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Angela Kiziha ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi Saidi Osman Yakub amepangiwa kuwa balozi wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania nchini Ufaransa. Na uteuzi wa Dr. James Andilile Mwainyekule, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Nishati na Maji EWURA, ametenguliwa na kupangiwa majukumu mengine. Aidha, uapisho wa waziri na naibu mawaziri utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.